Baba wala mama, yatima mimi, maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi, sina hata pa kulala, fukara ni mimi, naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Hii inaitwa Nitetee Mtaani, na leo tumeweza kumrudia binti yetu Hadija ambaye tulikuja kwa mara ya kwanza kuleta futari kwenye mtaa huu, tukakutana naye na tukawa tumeongea na bibi yake. Na basi kama ni mara yako ya kwanza kabisa kukutana na binti Hadija, hebu nikuunge kidogo angalau uone kile ambacho tulikuja kufanya na ilikuwaje mpaka siku ambayo alipewa baiskeli ya miguu miwili ili iweze kumsaidia, kwa sababu tuliambiwa alikuwa anakutana na changamoto nyingi sana. Nikuunge basi na kile ambacho tulikutana nacho kwa mara ya kwanza kabla hatujaja siku ya leo.
Huyu mtoto alizaliwa na binti wangu. Baada ya kuzaliwa na binti wangu akaugua mtoto, binti wangu akawa ameondoka hayupo, mimi nikampeleka hospitali ndo kwenda kuparalaizi hivi, mtoto akaacha kuongea na kutembea.
Alizaliwa wapi? Hapa nyumbani?
Alizaliwa hospitali,
Binti alikuwa anaishi wapi?
tulikuwa tunaishi naye.
Okay, kwa hiyo baada ya kuzaliwa ilikuwaje?
Baada ya kuzaliwa aliugua,
Aliugua nini?
aliugua homa tu ndio ikatokea matatizo hayo.
Aliugua akalazwa hospitali au ilikuwaje?
Aliugua akalazwa hospitali Kitete
Alilazwa hospitali akiwa na nani?
akiwa na mimi.
Mama yake alikuwa wapi kipindi hicho?
Mama yake alikuwa amemkimbia.
Kwa hiyo mama yake alimkimbia baada ya kuanza kuona kwamba anaanza kuwa mlemavu.
Hamna, aliugua mama yake hayupo, alishakimbia.
Mama yake alikuwa mzima au naye alikuwa na tatizo?
Mzima.
Alikimbia binti akiwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 6.
Na kipindi hicho binti alikuwa bado ni mzima kabisa?
Kipindi hicho huyo binti alikuwa, huyu alikuwa bado mzima,
Ikawaje? Hebu nihadithie ilikuwaje?
ndo akaugua sasa.
Aliuguaje?
Ilianza homa, nikampeleka hospitali, akapimwa, akaambiwa malaria, wakanipa dawa, nikaja nikampa. Kesho yake mtoto kumsimamisha, hasimami. Kufanyaje, hafanyaje, ndo nikamkimbiza tena hospitali. Nilipomkimbiza hospitali, dokta anaandika hapo hapo mtoto, tukaona sijui ni nini likapanda, mtoto macho juu. Baada ya macho juu tukaenda odini, tukalazwa, akamhudumia dawa. Mtoto alimaliza wiki 2 bila kula, bila kuongea, ndo jumla mpaka leo.
Huyo ndio binti Hadija akiwa analelewa na bibi yake pamoja na babu yake, na umemsikia bibi yake amekwambia kwamba baada ya kuzaliwa Hadija aliachwa na mama yake na alianza kuugua alipokuwa na miaka 6 tu. Na baada ya hapo tuliweza kuandaa siku ya kula futari na wakina mama wengine, wengine ni wajane, wengine ni wahitaji pamoja na familia zao, na pia Hadija alikuwa pamoja nasi, tuliweza kula naye iftari, na siku hiyo ilikuwa ni siku nzuri sana kwake kwa sababu kuna hospitali ya kusaidia viungo bandia ambao wako jijini Mwanza, ambao waliweza kujitokeza na wakatusaidia kiti ambacho ni wheelchair ya Hadija. Nikuunge na daktari ambaye alijitolea kutupa kiti hiki, alafu nikirudi tutaendelea.
Kwa jina naitwa Dr. Cloud Godwin Mushi na mimi ni mzaliwa wa hapa Mwanza. Kabla sijaendelea, naomba nitambulishe timu yangu ambayo tumekuja nao na Dr. Deborah, msaidizi wake Phineas na msaidizi wangu Rehema. Kwa niaba ya kituo chetu cha Mwanza Orthopedic Center pamoja na wafadhili wetu wa Swisslims na Rollstar, imetugusa sana huyu mtoto tulivyoona mazingira anayoyaishi na vyote alivyokuwa amepitia. Na ofisi yetu, kituo chetu pamoja na wafadhili wetu tumeamua ku donate hii wheelchair kwa ajili yake. Hizi wheelchair ni imara sana, zinatengenezwa Switzerland. Tunasema ni portable, kana kwamba unaweza unaikunja, unaweza kutoa, unaweza kunyanyua, hata mtoto anapokuwa unaweza kuongeza urefu. Matairi yake yametengenezwa na mipira kama kawaida, ina tube ndani, kwa hiyo upepo ukiisha unajaza kama kawaida. Ningependa niwakaribishe, kama mtakuwa na shida yoyote ya hii wheelchair, naomba mtoe taarifa kwa dada Flora au tutawaachia namba zetu kwa dada Flora. Kukiwa na shida yoyote, naomba mfike kwetu. Sio wheelchair peke yake ndio huduma tunayotoa, tunatoa huduma nyingi kama dada Flora alivyosema, viungo bandia, mazoezi kwa watoto. Hatuna elimu sana sana akina dada akina mama, hatuna elimu ya ulemavu. Nimekuja kugundua watoto wanapata ulemavu kisa malnutrition, ukosefu wa nutrients mwilini. Unakuta mtoto anapata matege, lakini kwa vile dada huna elimu ya hivyo vitu unasahau, unamwacha. Mwisho wake mtoto anakuwa na matege akiwa mkubwa, haisaidii. Ukiona mtoto ana shida yoyote kwenye kiungo, tutafute. Consultation ni bure, kuuliza sio ujinga. Bora kuuliza kujua jibu kuliko kukaa ukijua wewe uko sahihi. Tofauti na hapo, tutakuwa tunatoa huduma za mazoezi, physiotherapy. Watu waliopata pressure au stroke, sana sana wazee, tutatoa huduma ya physiotherapy kuwasaidia kurudi katika hali yao ya kawaida. Ofisi zetu zinapatikana Pasiansi, chini ya mataa, karibia na sheli ya Luganzara, nyuma ya kanisa la KKT. Karibuni sana wote, hata mkija kutembelea sio lazima kuja kwa ajili ya tiba. Karibuni.
Tunawashukuru sana pale mlipotoa kiti hicho, Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini zaidi kama umemsikia bibi yake kwenye clip zilizopita, amekwambia wakati Hadija alikuwa akiwa anakaa hapa nje alikuwa anateseka, wakati mwingine zilikuwa zinakuja nguruwe zinamzunguka na hiyo ilikuwa inamtesa sana bibi yake. Na hata leo nimekaa hapa ninasikia sauti ya hizo nguruwe zikiwa zinatoa mlio. Kwa hiyo ni kitu ambacho kumbe ni ukweli, nguruwe zimekuwa zikimsumbua sana hapa chini. Na leo tutamsikia bibi yake atatuambia imekuwaje na anaendeleaje baada ya kupata wheelchair hii. Leo tumekuja hapa tukiwa tumekuja kumletea Hadija godoro lililotoka kwenu nyie ambao mmekuwa mkitufuatilia, pamoja na nguo ya kuvaa sikukuu ya Idi na kitenge cha bibi. Kwa hiyo tuko na bibi hapa. Bibi, asalamu alaykum mama.
Wa alaikum salaam.
Maisha yenu kwa sasa yanaendeleaje?
Asante sana, nashukuru kwa msaada wenu, tunashukuru sana. Mungu awajalie kwa kunisaidia msaada wa huyu mtoto. Amepata baskeli, amepata nguo za sikukuu. Nashukuru sana, Mungu awajalie, awabariki.
Na anaendeleaje kwa sasa? Leo tumeweza kumletea hivi tulivyopewa kumletea. Amepata godoro, amepata neti, amepata blanketi. Mwanzo alikuwa analalaje Hadija?
Alikuwa analalia mkeka. Sasa nashukuru sana, mmemletea godoro, neti, shuka, nguo za sikukuu. Asante sana, Mungu awabariki.
Baada ya kupata hiyo baiskeli aliyokalia, hiyo wheelchair siku ile ya iftari, Hadija aliendelea kuipenda au alichukia?
Hadija aliendelea kuipenda hiyo baskeli, akiamka Anawasontea wenzie wamtolee, wamkalishe, aanze kuendesha mwenyewe.
Na kuhusiana na lile suala la nguruwe kumsumbua, hili limekaaje sasa?
Sasa hivi imekuwa afadhali kidogo, yanalia tu, wameshatengeneza zizi lao.
Kwa hiyo nguruwe haziji tena kumsumbua.
Haziji, yani yeye akiyasikia yanafanya anaangaliako. Anaogopa.
Unawaambia nini waliojitolea kumsaidia Hadija mpaka hapa ambapo amefikia leo?
Nawaambia Mungu awajalie, nashukuru sana, Mungu awabariki.
Changamoto gani ambayo unaona kwako bado kuhusiana na Hadija?
Changamoto yangu kwa Hadija, mguu ndo unamsumbua sana, halali usiku analia.
Na mmeshajaribu kumpeleka hospitali, daktari akasemaje?
Hatujajaribu kumpeleka.
Basi naomba mjitahidi mumpeleke kwa daktari ili tusikie daktari anasemaje, ili tuone kama Hadija bado anahitaji msaada wa matibabu, si ndio?
Ndiyo.
Basi huyo ndio bibi yake na Hadija ambaye leo ameweza kuongea hivyo, ana furaha kiasi kwamba hawezi hata kuongea, lakini anawashukuru sana nyie mlioweza kutoa hiki ambacho leo tumeweza kumletea mjukuu wake, na ukweli ni kwamba familia imefurahi sana. Basi na babu yake Hadija yuko hapa, tutamsikia, atatuambia yeye amepokeaje zawadi hizi ambazo mmezitoa kwa ajili ya Hadija. Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam.
Hebu tuambie, wewe ni nani yake Hadija na mazingira ya Hadija anayoishi kwa ujumla, unachokifahamu wewe?
Hadija ni mwijukuu wangu. Amezaliwa na mwanangu wa kike. Alipozaliwa alikuwa mzima, anatembea vizuri tu, tunamtuma na vitu dukani, ananunua, analeta, anaongea kama kawaida. Lakini ilivyotokea aliugua kama homa. Sasa hivi Hadija kinachomsumbua sana ni huo mguu mmoja, sababu unakuwa unazidi kupanda tu, kujikunja kuja juu. Sasa mkitaka kuunyoosha nalia sana. Halafu bibi yake anahangaika sana, kama akishajisaidia kumsafisha kulingana na huo mguu anasumbuka sana bibi yake. Hasa unakuta hata nguvu sasa hivi bibi yake hana, hata kumnyanyua anashindwa, kumvalisha ni tabu. Unaona? Kwanza tumeanza, tumepewa hiyo baskeli ya Hadija ya miguu miwili ili kuwa anajaribu kusukuma yeye mwenyewe, lakini sasa bado anashindwa kwa sababu akitaka kusukuma hivi ule mguu hauna nguvu mmoja, huo mwingine anateleza, anaachia.
Kwa hiyo haijakuwa msaada wowote kwake.
Hiyo ni msaada, isipokuwa tu yeye sana kinachohitajika msaada na kingine labda huo mguu kupata tiba ili huo mguu aweze kunyosha ingalau kidogo usiwe unapanda juu.
Na mlipompeleka hospitali sasa, we kama babu na kuona babu bado una nguvu kabisa, ulivyompeleka hospitali daktari alisema nini kinahitajika?
Kwa muda mrefu tulimpelekaga kwa muda mrefu, lakini kwa sasa hivi hatujawahi kumpeleka, maana hata uwezo hatuna. Maana kumtoa hapa kumpeleka hospitali inahitaji gharama. Sasa gharama yenyewe tunashindwa, hatuna chochote, kazi sina, hatuna kitu. Kwa hiyo tunakuwepo tu.
Kumtoa hapa kumpeleka hospitali unatumia shilingi ngapi?
Kumtoa hapa kumpeleka hospitali sana tunatumia kama vile nani kwa bajaji, tunaenda na bajaji mpaka National shilingi 500. Ukifika pale upate haisi ndo uende ukashuke kama kule na hata kumpeleka hospitali. Naona sasa huko
Ambayo ni shilingi ngapi unahitaji ili aweze kwenda hospitali na kurudi nyumbani?
Kwa gharama ya usafiri tu, kwa gharama ya usafiri tu hata ikipatikana shilingi 10,000 Tunaweza tukampeleka na akarudi.
Basi babu, mimi nitakupa hela kidogo, utamchukua Hadija aende hospitali, umrudishe hapa, uniambie daktari amesemaje.
Ndio. Sawa, mimi nitashukuru, nitajitahidi. Nikishapata hiyo nauli, basi naweza kutafuta waliokuwa na nguvu kumnyenyua, basi tukasafiri tukaenda hospitali, akaenda kuchunguzwa.
Nawashukuru sana. Kwanza kabisa nikushukuru wewe jinsi ulivyoweza kuniunga mkono na kumuona binti Hadija hapo anavyofurahia sasa hivi ni kwa sababu yako wewe, lakini bado ni sababu ya wewe mtazamaji na nyinyi mliotoa msaada yenu, ndio maana Hadija anafurahia kwa sasa.
Okay, na wewe kwa unavyoona hapa nyumbani wanavyoishi, changamoto gani ambayo Hadija anakabiliana nayo labda inahitaji kutatuliwa kwa haraka?
Nadhani changamoto iliyopo kwa Hadija kwa sasa, kwanza kabisa baada ya kuwa ameleta godoro, nadhani babu wa Hadija amesema kwamba bado changamoto ni kitanda. Lakini bado changamoto ni chakula. Hadija hapati lishe vizuri, bado anahitaji hata uji, hata chakula cha asubuhi bado anahitaji, lakini hapa ni changamoto. Ndio maana Hadija wakati mwingine anatengeneza ile uzorofu wa afya ambayo sio nzuri. Lakini bado katika mtazamaji unavyoniangalia mimi, bado ninaomba kwa Hadija kwamba Hadija bado anateseka sana juu ya mguu wake, hata kwa kulala anateseka sana. Kwa yule ambaye anaweza akaona kabisa Hadija jinsi gani anavyoweza anateseka, tunaomba sana sana msaada wenu, muendelee kutuongezea msaada pale babu yake atakavyofuata matibabu akaona ni jinsi gani tatizo ni liko wapi, basi tunaomba tushirikiane kwa kutoa mkono wako kuongeza hata ile spidi ya kuongeza msaada ili tumsaidie Hadija aweze kupata unafuu, enjoy walau katika maisha.
Unawaambia nini wananchi wako wa kata yako, unawaambia nini?
Wananchi wangu wa kata yangu nawaambia kwa kweli mimi niko kazini, hapa ni kazi tu, naendelea kufanya kazi na jamii, ila naomba kwa wale ambao wanayenitazama na wanayeniona ndani ya kata yangu, ya mtaa wangu, wanitafute, tutafute changamoto ziko ndani ya mitaa, tuweze kuzitatua kupitia wanayotutizama, kupitia Nitetee Foundation. Anaweza akatusaidia na anaweza akaangalia nyanja zote zinazoweza kutatulika ndani ya jamii. Asante sana.
Habari ndugu wa Tanzania, kwa majina naitwa Judith Julius, ni mama mwenye mtoto mmoja anayekwenda kwa jina la Ebeneza. Nimekuja hapa mtoto wangu akiwa anasumbuliwa na mapunye kichwani pamoja na usoni. Nikawa nimekuja kuchukua sabuni ya Nifo Herbal Soap. Nimeitumia ndani ya siku 4, nikawa nimepata matokeo yaliyo mazuri, mapunye yale yakakauka ya usoni na kichwani pia. Niliendelea hivyo kutumia hiyo sabuni mpaka sasa hivi, sio kwamba nimeacha, ninaitumia, naendelea kuitumia. Na mtoto wangu pia alikuwa amedhoofika, nikawa nimechukua kutokana na matangazo ambayo nilikuwa nikiyaona kwenye peji ya Flora Nitetee, nikaja nikachukua unga huu hapa, uji Miracle, nikaanza kutumia. Nilivyoanza kutumia, kiukweli matokeo niliyaona, naendelea kuyaona. Mtoto amekuwa mchangamfu sana. Ninawashauri Watanzania wenzangu muweze kutumia product za Nifo.